Sana wote mnaonitazama kwa njia ya mtandao, kwa njia ya TV, kwa njia ya redio, mbarikiwe sana na Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Isaac Watson Mwakitalu, ni mwalimu wa neno la Mungu. Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wote katika kipindi hichi ambacho tunakuwa na wasaa wa kufundishana habari za maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ni siku nyingine tena Mungu ametupa tuendelee na somo letu tuliloanza nalo kipindi kilichopita. Lakini kabla sijaendelea zaidi, nitachukua fursa hii kwa ajili ya kuomba ili nimkaribishe Roho Mtakatifu atawale mahali hapa toka tunaanza mpaka tunamaliza. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya wema wako. Angalia wakati huu tunajifunza maneno yako. Karibu utufunike, uwatamie mahali hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata huyo anayenisikiliza Yesu, ukawe pamoja naye. Roho Mtakatifu ukakae naye, ukamfundishe sawasawa na mapenzi yako. Shetani asipate nafasi ya kunyakua neno lako katika jina la Yesu, amen. Amen. Kipindi kilichopita tulikuwa tumeanza kichwa cha somo ambacho kinasema nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari. Ni nyakati za hatari, yatupasa kuwa makini. Tulianza na kichwa cha somo nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari, yatupasa kuwa makini, na tukataja mambo kadha wa kadha, tukaishia pointi ya tatu, lakini nitarudia kwa manufaa ya wale ambao hawakusikiliza kipindi kilichopita. Tulisoma Timotheo sura ya kwanza, Timotheo wa kwanza na Timotheo wa pili. Biblia ikatuzungumzisha kwa habari ya Paulo wakati anamzungumzisha Timotheo kwa habari ya kuwa makini kwenye hizi nyakati. Na sisi tukasema kwamba Mungu anatukumbusha kitu cha namna hii ili tusiweze kutoka kwenye mstari ulio sahihi. Tukasoma na kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 12, ambayo Biblia inazidi kutuhamasisha, inazidi kutuzungumzisha. Yesu Kristo alizidi kutuzungumzisha kwamba kwenye hizi nyakati tuwe makini ili tusiweze kutoka katika mstari ambao anatamani tupitie. Kwa hiyo tukataja na vitu vya kufanya ili uweze kuwa salama kwenye hizi nyakati. Vitu vya kufanya ili uweze kuwa salama kwenye hizi nyakati. Tukataja kitu cha kwanza ni kujenga uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu katika hizi nyakati ili uweze kuwa salama, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kazi ya kutuongoza. Kwa hiyo tukiwa na uhusiano naye mzuri, maanake hatuwezi tukapotea kwenye hizi nyakati. Tukasema pointi ya pili kwamba jenga nafsi yako kwa kunena kwa lugha, na tukazungumza matokeo ya kunena kwa lugha ni lazima Roho Mtakatifu awepo ndani yako, na ili umpe nafasi kwa kunena kwa lugha aijenge nafsi yako, ili kwenye hizi nyakati usiweze kupotea kwenye njia, kwenye hizi nyakati usiweze kutoka kwenye mstari. Tukasema pointi ya tatu ni kujenga imani zetu kwa neno la Mungu. Tujenge imani kwa neno la Mungu. Tukasema ni lazima Biblia inasema kwenye Warumi 10:17 kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo neno la Mungu lisipokuwepo, basi chanzo cha imani hamna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukazungumza pointi zetu hizo tatu, tukasema kipindi kijacho tutaendelea na pointi zingine. Tutaendelea na pointi zingine. Kwa hiyo leo Mungu ametupa tena kibali cha kuendelea na mafundisho yetu haya ili tujifunze na tuelewe. Tutaendelea pointi ya 4 inasema jifunze kusikia na kuelewa sauti ya Mungu au ya Roho Mtakatifu. Jifunze kusikia. Pointi ya 4, vitu vya kufanya ili uweze kuwa salama kwenye hizi nyakati. Jifunze kusikia na kuelewa sauti ya Mungu au sauti ya Roho Mtakatifu ili uweze kuwa salama kwenye hizi nyakati, kwa sababu Mungu ana kanuni moja: ili atuongoze au ili atupitishe kwenye njia iliyo sahihi, ni lazima yeye atangulie mbele, alafu sisi tumfuate. Ni lazima yeye atangulie mbele, azungumze, sisi tusikie sauti yake, alafu tumfuate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukishindwa kuisikia sauti ya Mungu na kuielewa, uwe na uhakika kwenye hizi nyakati hatutoweza kwenda sawa na vile Mungu anavyotamani twende. Hatutaweza kwenda sawa na vile Mungu anavyohitaji tuende. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kitu cha namna hii kwamba tujifunze kuisikia sauti yake, tujifunze kuielewa sauti yake, ili tunapokuwa ndani ya hizi nyakati tusiweze kupotea. Tunapokuwa ndani ya haya majira tusiweze kupotea, kwa sababu Mungu anatupenda, ndio maana anatukumbusha vitu vya namna hii. Mungu anatupenda, ndio maana anatupa vitu vya namna hii tujifunze, ili tuelewe kwamba tujifunze kusikia sauti yake. Na anazungumza kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 25. Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 25. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 25. Biblia sura ya 10 mstari wa pili mpaka wa 5. Samahani, mstari wa pili mpaka wa 5. Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa pili mpaka wa 5. Biblia inasema, aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo husikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata. Wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, maana hawazijui sauti za wageni. Anazungumza, anasema kondoo waisikia sauti yake. Na anapozungumzia kondoo kwenye Biblia, anazungumza kwa habari ya watu waliookoka, kwamba tunaijua sauti ya Mungu. Sasa kama huijui sauti ya Mungu, tafuta kuijua sauti ya Mungu, kwa sababu kwenye hizi nyakati usipoijua sauti ya Mungu ni lazima utapotea. Kwenye hizi nyakati usipoitambua sauti ya Mungu ni lazima utaenda kinyume na Mungu, kwa sababu Mungu atakuwa anakuongoza kwamba tupite kulia, wewe utapita kushoto. Chanzo hukuijua sauti yake, au uliijua lakini haukuielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu msingi kukaa kwenye maombi. Tumetambua kwamba Mungu ili atuongoze ni lazima aseme. Kwa hiyo ni msingi kukaa kwenye maombi kama huijui sauti ya Mungu. Umwambie Mungu, nisaidie kuijua sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Na chanzo cha kuijua sauti ya Mungu nimezungumza kwamba ni lazima apatikane Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako ndipo unakuwa na uwezo wa kuijua sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kama umeokoka hauna Roho Mtakatifu, umtafute Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye Ufunuo 3:20 anasema, nasimama mlangoni nabisha, atakayefungua mlango nitaingia ndani yake. Kwa hiyo fungua mlango wako, Roho Mtakatifu aingie ndani yake, aingie ndani yako ili aweze kukufundisha kuijua sauti ya Mungu, aweze kukufundisha kuijua sauti yake kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuzingatia kwenye hizi nyakati ili tuweze kuwa salama. Na anaongezea kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Yohana 10 mstari wa 10 anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Anazungumza, anasema mwivi haji ila achinje na kuharibu. Kwa hiyo shetani yeye kazi yake ni kuharibu kwenye hizi nyakati.
Lakini Mungu kazi yake ni kutengeneza, kwa sababu anatamani wote tufike kwenye zile mbingu, anatamani wote tuingie kwenye yale makao aliyoenda kutuandalia. Kwa hiyo ni vyema kujua kuisikia sauti yake, ili sauti zengine zisitupoteze, sauti za shetani zisitutoe kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tano, jiweke mbali na tamaa za dunia. Jiweke mbali na tamaa za dunia, kwa sababu dunia ina vitu vingi vya kutamanisha. Dunia ina mambo mengi ambayo yanapendeza, lakini hayatufaidii kitu. Ina mambo mengi ambayo yanaonekana ni mazuri kwa macho ya nyama, lakini hayatufaidii kitu. Lakini Biblia siku ya leo Mungu anatukumbusha kwenye kipindi chetu hichi kwamba tujiweke mbali na tamaa za dunia, kwa sababu si nzuri. Huonekana nzuri kwenye macho ya kibinadamu, lakini kwenye ulimwengu wa roho hutupeleka pabaya. Lakini kwenye yale makao hatufiki tukifata tamaa za dunia. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kitu cha namna hii ili kusudi kama tulikuwa tunapenda mambo ya dunia, basi tuache kuyapenda mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa mambo ya dunia yanatufurahisha, basi tuachane na mambo ya dunia, tujiweke karibu na Mungu, kwa sababu Biblia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17, Biblia inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Mstari wa 17 anasema, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu hudumu hata milele. Dunia inapita pamoja na tamaa zake. Na anazungumza kwamba ukiipenda dunia, wewe si mtu wa Baba. Ukiipenda dunia ni chukizo kwa Mungu. Kwa hiyo Biblia inatuzungumzisha ili tusiipende dunia, tumpende Baba, tulipende neno la Mungu, tumpende Mungu aliyetufanya kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Mungu ambaye ametusaidia kuishi hadi leo tumefika. Ametusaidia kuishi na anazidi kutusaidia. Ndio Biblia inatusisitiza kumpenda huyo. Kwa hiyo kama ulikuwa unaifurahia sana dunia, Biblia inatuzungumzisha kwamba tuache kuipenda dunia, tuache kupenda tamaa za dunia, kwa sababu haziwezi kutufikisha kwenye mbingu, haziwezi kutupeleka sehemu iliyo salama. Bwana Yesu asifiwe. Ukiipenda dunia, Biblia inasema utapita pamoja na dunia, maana yake utaenda kwenye adhabu pamoja na dunia, kwa sababu siku ya mwisho dunia itakunjwa kama karatasi na kutupwa kwenye jehanamu ya moto. Kwa hiyo ukiipenda dunia, manake sehemu yako pia itakuwa ni jehanamu ya moto. Kwa hiyo ni msingi sana kutoipenda dunia, ni msingi sana kuondoa tamaa kwa ajili ya dunia, ni msingi sana kukaa kwenye mstari wa Mungu, kukaa kumtafuta Mungu kwenye hizi nyakati ili tusije tukapotea. Kumtafuta Mungu kwenye hichi kipindi ili tusije tukapotea, sababu machafu ni mengi, na tumeona kipindi kilichopita kwenye utangulizi wetu pale namna Paulo anavyomwambia Timotheo, na nikakuzungumzisha kwamba yale maneno ni Mungu kwa wakati huu anatuambia sisi kwamba nyakati zimekuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati zimechafuka, ni lazima tuwe makini nazo ili kusudi tusitoke kwenye njia iliyo sahihi. Na ndio maana Mungu anatukumbusha vitu vya namna hii, na ndio maana Mungu anatuambia vitu vya namna hii, na ndio maana Mungu kwa sababu ya upendo wake anatuambia watoto wake ili tusiweze kutoka kwenye njia iliyo sahihi, tuweze kubaki kwenye njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni msingi sana kuzingatia, ni msingi sana kuelewa. Usipoelewa maana yake utapotea, na ukipotea umezikosa mbingu, na ukizikosa mbingu sehemu yako ni jehanamu ya moto, na ndiyo furaha ya shetani.
Sasa Mungu atamani watu wake wapotee. Ndio maana kila siku huinua watumishi wapya, kila siku huinua mahubiri tofauti tofauti, ili tujifunze, tuelewe, tusipotee. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze, tuelewe, tubaki kwenye njia iliyo sahihi. Tujifunze, tuelewe, tusitoke kwenye mstari, kwa sababu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha sita anasema upendo usipoe ndani yako. Upendo usipoe ndani yako. Napozungumzia upendo, kumpenda Mungu na kuwapenda watu wanaokuzunguka, usipoe ndani yako, kwa sababu anazungumza kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 16, anasema nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu ni pendo, akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu. Akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukikaa ndani ya upendo manake umekaa ndani ya Mungu. Lakini ukikosa upendo manake umetoka kwenye mstari. Sasa Mungu anatukumbusha kitu cha namna hii ili tuelewe na tujifunze, ili tusitoke ndani ya Mungu, tuendelee kukaa ndani ya Mungu kwenye hizi nyakati. Kwa sababu alizungumza Yesu Kristo wakati yupo na wanafunzi wake. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 12 mpaka 13, akazungumza akasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Anasema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Na anazungumza kwenye Yohana wa kwanza kwamba waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4:16 kwamba upendo ukitoka ndani ya pendo manake umetoka ndani ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kitu cha namna hii kwenye hizi nyakati ili tusiweze kutoka kwenye upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe unayenisikiliza usiweze kuacha imani, usiweze kuacha njia iliyo sahihi, uweze kupita kwenye njia ambayo Mungu anayetamani uipitie, ili atakapokuja akukute upo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ambayo hujaokoka, Mungu anatamani uokoke ili uweze kuwa salama kwenye hizi nyakati, ili atakaporudi na wewe aende pamoja na wewe. Atamani abaki hata mtu mmoja, atamani hata mmoja apotee. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Biblia anazungumza ni furaha mbinguni kwa mwenye haki mmoja akitubu. Sasa ni huzuni sana, ni huzuni sana kwa mwenye dhambi mmoja asipotubu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia, kama unanisikiliza, ni muhimu kuelewa, ni lazima utubu ili mbingu zifurahi. Na mbingu zikifurahi, maana yake unakuwa kwenye sehemu sahihi. Unakuwa umepata kitu kilicho bora. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo usipoe ndani yako. Sasa ngoja tuangalie kazi ya shetani katika hizi nyakati. Kazi ya shetani katika hizi nyakati. Kazi ya shetani katika hizi nyakati. Shetani ana kazi kubwa sana kwenye hizi nyakati, na yupo kasi kufanya kazi ili kwenye hizi nyakati watu waende wengi kwenye ufalme wake. Kwa hiyo kila itwapo leo huinua mbinu mpya, kila itwapo leo huinua kitu kipya cha kuwarudisha nyuma watu wa Mungu wasiingie kwenye yale makao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kazi ya kwanza ya shetani katika hizi nyakati, na Mungu hututazamisha kazi hizi ili tuelewe na tujifunze. Hatutazamishi ili kututisha tuogope. Anataka tuelewe, tujifunze na tuwe na mbinu nzuri za kumpinga huyu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kwanza anasema ni kuhakikisha hakuna atakayepata uzima wa milele.
Kazi ya shetani ni kuhakikisha hakuna atakayepata uzima wa milele. Napozungumzia uzima wa milele, ninazungumzia kwa habari ya uzima wa sasa na uzima wa baadaye. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kuhakikisha hakuna atakaopata huu uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikosa uzima wa milele manake umezikaribia kazi za shetani, yaani umekaribia moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ana kazi ya kukutoa kwenye uzima wa milele kukuleta kwake. Ana kazi ya kukutoa kwenye uzima wa milele na kukuleta kwenye hukumu ya kiberiti. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema moto wa kiberiti. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 36 anasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Anasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Anasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini atahukumiwa. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kutoa hawa watu wasimuamini mwana, kufanya hawa watu ambao wameokoka watoke kwenye kumwamini mwana, kufanya hawa watu ambao hawajaokoka wasimuamini kabisa mwana. Ndio kazi ya shetani na ndio furaha ya shetani. Kwa hiyo Mungu tutazamisha kitu cha namna hii ili tushike huu uzima wa milele tulionao, kwa sababu Paulo alimzungumzisha Timotheo kwenye waraka kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 mstari wa 12 anasema, piga vile vita vizuri. Nitarudia, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima wa milele ulioitiwa. Anasema piga vita vizuri vya imani, shika uzima wa milele ulioitiwa. Kwa hiyo ni muhimu kushika uzima tulioupata. Ni muhimu kushika uzima ambao tupo nao, ili tusiweze kutoka kwenye raha ambayo Mungu ameenda kutuandalia tukaingia kwenye adhabu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia, ni muhimu kuielewa hiyo kazi ya shetani, ili tunavyoenda kumpinga shetani tumpinge tukiwa na nguvu zote, tukiwa tunaelewa zumuni lake ni nini, tupige kwenye zumuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya pili ya shetani kwenye hizi nyakati ni kuhakikisha haui mmojawapo kwenye familia ya Mungu, yaani haui mwana wa Mungu au mtoto wa Mungu. Ndiyo kazi ya shetani kubwa, kuhakikisha haui mwana wa Mungu au haui mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anazungumza kwenye Biblia kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10, sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 13. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 13 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo katika wale ambao hawajaokoka, shetani ana kazi ya kuwafanya wasiokoke, kuwafanya wasiamini, ili wasiingie kwenye familia ya Mungu. Na sisi tuliookoka, shetani ana kazi ya kupambana kututoa kwenye huu mstari tulionao kwenye hizi nyakati, ili tutoke kwenye familia ya Mungu. Kwa hiyo Mungu tukumbusha kitu cha namna hii ili tujifunze na tuelewe. Tunapokuwa kwenye maisha ya wokovu, tuishi kwa makini, tuishi tukimtegemea yeye, ili shetani asituweze, kwa sababu yeye ana kazi ya kututoa kwenye familia, sisi tukomae kung'ang'ania kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Tumeshampokea. Na wewe ambaye hujaokoka unanisikiliza, inakubidi umpokee Mungu ili uamini jina la Mungu, ili ufanyike kuwa mwana wa Mungu, ufanyike uwe mmoja wa familia ya Mungu. Kwa sababu usipokuwa kwenye familia ya Mungu, manake wewe umechagua kwenda na Ibilisi. Na kama umechagua kwenda na Ibilisi, manake hauwezi ukaziona mbingu, hauwezi ukaingia kwenye yale makao. Kwa hiyo ni vyema ukaokoka, ni vyema ukaliamini jina la Bwana ili ufanyike kuwa Mungu, ufanyike kuwa mwana wa Mungu, ufanyike kuwepo kwenye familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya shetani kutuzuia tutoke, tuliookoka tutoke kwenye familia ya Mungu, na ambao hawajaokoka wasiingie kwenye familia ya Mungu. Kwa hiyo kitu msingi ni kumpinga kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumpinga kwa kusimama imara, kwa kushika kile tulicho nacho, kama vile Ufunuo anavyotuzungumzisha. Ufunuo 3:11. Kitu cha tatu, kuhakikisha haupati kuishi katika mfumo wa maisha ambao Mungu katuwekea katika dunia. Kazi ya shetani ni kuhakikisha hauishi katika mfumo wa maisha ambao Mungu ametuwekea katika dunia. Upo mfumo ambao Mungu ametuwekea kwenye dunia wa maisha. Upo mfumo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26 anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akatawale duniani. Kwa hiyo mfumo wetu wa maisha ulikuwa ni kutawala, si kutawaliwa. Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 24, Biblia inatutazamisha namna mwanadamu alipopoteza mfumo wake wa kutawala kwa kutenda dhambi. Lakini ukisoma vile vile kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia inatuzungumzisha namna Yesu Kristo alipokufa kumnunulia Mungu watu. Kumnunulia Mungu watu watakaorudi kwenye mfumo wa kutawala dunia kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfumo wetu ni kutawala. Kwa hiyo shetani hataki turudi kwenye huo mfumo. Anataka azidi kututawala, anataka azidi kuendelea kutubana kwenye gereza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa ndani ya Yesu tutambue hilo na tuweze kumpinga shetani kwa maombi, tuweze kumpinga shetani kwa kusimama imara katika neno la Mungu. Amen. Siku ya leo nitaishia pointi hiyo ya tatu. Tutaendelea kipindi kijacho ili tufike lakini sasa tumefika mwisho wa kipindi chetu hichi. Lakini kabla sijahitimisha na hatujamaliza, natamani niombe kwa ajili ya wagonjwa, niombe kwa ajili ya wanaotaka kuokoka. Kwa sababu anazungumza, anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako utaokoka. Kwa hiyo natamani niongoze sala hii ya toba kwa wewe unayenisikiliza hujaokoka, ili uweze kuokoka. Kwa hiyo utanifuatisha sala hii ya toba, alafu baadaye nitakuombea maombi mafupi, alafu utakuwa umeshaokoka. Basi sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua. Yesu nisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Amen. Taomba maombi mafupi kidogo, alafu utakuwa tayari umeshaokoka. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mama huyo, asante kwa ajili ya baba huyo, asante kwa ajili ya kijana huyo, asante kwa ajili ya binti huyo. Amekubali kuingia kuwa ni mmoja wa familia Yesu.
Ninakusihi umpokee kwa damu yako Mfalme, ukafute mazambi yake yote, ukafute mazambi yake yote, kwa kuwa wewe umesema damu yako inafuta, Yesu Kristo. Nami ninairuhusu damu yako ipite na kufuta na kutakasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa kuwa umempokea kaka huyo, asante kwa kuwa umempokea dada huyo, asante kwa kuwa umempokea baba huyo na mama huyo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mungu akubariki uliyefuatisha sala hii ya toba, na uwe na uhakika Mungu amekusamehe na amefuta mazambi yote, na ya kubidi kuanza upya na yeye, kutafuta sehemu yoyote ambayo ni sahihi, Mungu atakuonesha ni sahihi ili uweze kutunzwa kiroho. Lakini kwa wakati huu natamani niombe kwa ajili ya watu wanaoumwa na wenye uhitaji mbalimbali. Kwa hiyo kama unaumwa, weka mkono panapokuuma, na kama wewe ni mzima ila upo na anayeumwa, unaweza ukamwekea mkono panapomuuma ili tuweze kuomba pamoja naye. Na kama una mahitaji mbalimbali, unaweza ukaweka mkono wako kifuani ili tuombe. Basi tuombe. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa nguvu zako, asante kwa uweza wako. Angalia wakati huu na saa hii, Yesu Kristo, watu wako wana mahitaji, mfalme wa amani. Gusa baba huyo, gusa mama huyo, ondoa maumivu kwenye miili yao, ondoa magonjwa kwenye miili yao. Angalia baba huyo mahitaji yake, mfalme, ukamuhudumie sawasawa na mapenzi yako, ukamuhudumie sawasawa na vile anavyohitaji. Roho Mtakatifu, achilia nguvu zako zikapite na kuhudumia watu wako. Roho zote za shetani zinazokamata, roho zote za shetani zinazoshikilia hazina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Waguse, waponye kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu awabariki na uwe na uhakika mlioanza pamoja nami toka mwanzo wa kipindi hichi mpaka tunamaliza. Mbarikiwe na Mungu. Lakini kabla sijahitimisha, tulianza kwa maombi, natamani nihitimishe kwa maombi. Tuombe. Asante Yesu kwa kuwa ulikuwa nasi toka mwanzo mpaka mwisho. Angalia wakati huu tunahitimisha, ukawe pamoja nasi hata katika mambo mengine. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki wote.